Ya Kiislamu naikubali na sitazuia mtoto wangu kuwa Muislamu. Tayari hata yeye ni Muislamu, anaingia msikitini.
Walikwambia dada usiende, mpeleke mtoto wako rudi. Walikwambia mtoto wako, kawaida Waislamu wanatoa watu kafara ndio dini yao isimame.
Ndiyo.
Sawa eh?
Eh.
Wakwambia lazima atakutoa kafara.
Eh.
Labda nikuulize swali kidogo. Uliojibu vizuri na Mungu akubariki. Wewe ni mtu mwenye akili. Unajua wakati mwingine dini isifanye tuwe na chuki za dhidi ya watu wengine. Wewe kwanzia mtoto wako asilimu, amezidi kuwa na tabia nzuri ama amekuwa na tabia mbaya?
Amebadilika.
Alikuwa mtu wa namna gani? Tueleze na uniambie kitu ambacho kwamba ulimuona naye, usiongee labda kunifurahisha. Yeye mwanzo akiwa Mkristo na sasa hivi amekuwa Muislamu. Akiwa Mkristo ndiye alikuwa na tabia nzuri, akawa Muislamu akabadilika tabia, ama sasa hivi ndiye amekuwa na tabia nzuri?
Amebadilika kwa sababu akiwa vile kama hajaingia msikitini alikuwa mtu wa siri, lakini kwa sasa hivi hata akiona kitu lazima azungumze nami, aniambie mama, nimeenda hivi, nimekutana hivi na niko hivi.
Tabia yake imebadilika.
Tabia yake inabadilika.
Ako na tabia nzuri ama?
Ana tabia nzuri.
Allahu Akbar. Hiyo ndio Uislamu. Na walikwambia labda mtu akisilimu anapigwa na mayai saba imeoza.
Mayai hakuniambia.
Hiyo bado hiyo ilikuwa hajakwambia. Ungezidi kuamini amini alikwambia na hiyo pia.
Aliniambia kwa sababu ati atatoa kafara yale maji yenye sijui akisilimishwa ataoshwa na maji ya maiti ya mtu mwenye amekufa.
Hey. Hey. Ile maji ya maiti ya mtu hiyo yote tunasema ni misconception. Wanafunzwa huko nje ili wachukie Uislamu. Na pia wanafundishwa Qur'ani ni kitabu ya majini. Ukifungua majini zaidi ya 100 yanakuingia. Haya yote ni chuki yanatangazwa huko. Sawa dadangu?
Sielewi.